Ni Sako na Bako kama kawa. Hii ni Gold TV straight out kutoka Kahama, na leo tupata wasaa mzuri sana kuweza kutembelewa na moja kati ya waasisi, naweza nikamuita hivyo, waanzilishi wa muziki ambao inasemekana ndio asili ya muziki wa Tanzania, muziki wa Singeli. Tuko naye Msaga Sumu kutoka Dar es Salaam, na leo amefika ndani ya manispaa ya Kahama. Tunahitaji kuweza kupiga story mbili tatu kuweza kujua baadhi ya mambo exclusively kabisa inakufikia hapa Gold TV. Kama huja subscribe, fanya kusubscribe, kama huja like pia inakuwa ni mzuka, na popote ambapo utaiona interview hii, hebu jaribu kucomment na kushare popote pale worldwide. Mimi naitwa Babu Ikila Bunduki Traveler Bank kwenye MRC. Msaga, inakuwaje?
Da, poa vipi mwanangu?
Unyamwezi ni mwingi.
Ah, kweli kazi kazi.
Mara yako ya ngapi hii tunafika Kahama? Kwa sababu mimi nimekutizama kwenye show kadhaa hivi ndani ya manispaa ya Kahama.
Naweza kusema kiserikali mara ya pili, lakini show kama show sijawahi kupiga show.
Yeah.
Nimewahi kupiga show kama hivi kwa leo mara ya pili kwa niaba ya show ya kiserikali.
Okay.
Ilikuja ile kina mama duniani ile kina mama, na leo siku ya pili CCM na jambo lao vijana nimetimba.
Siku ya kina mama. Umetimba.
Kwa hiyo sijui kivile kama
Okay. Watu wanazungumza kwamba muziki wa Singeli ndio asili ya muziki wa Tanzania. Kwanza, wewe personally unakubali kwamba yes, ni muziki wetu wa asili ya Tanzania?
huu ndo mziki wa Kiswahili na mziki wa Kitanzania. Labda tu kwa kitu usichokijua. Mimi nilikuwa ndo mwanzilishi wa mziki huu.
Okay. Okay.
Nilianzia kwenye vigodoro. Unajua zamani ilikuwa hivi. Taarabu zinapopigwa, taarabu. Mziki wa taarabu ndio ulibamba.
Okay.
Ulivyopigwa taarabu hizi nazungumzia kina mzee Yusufu Jahazi nini ile.
Jahazi Modern Taarab.
Kipindi kile mfalme kwa ubora wake.
Okay.
Mimi ndio nilikuwa nachukua zile biti kwa ujanja ujanja wangu wenyewe wa Uswahili. Na lupu namaanisha kwenye sebene lile. Haiendi mbele rudi nyuma. Mimi kile kipande kidogo ndo nafanya yangu mimi. Ndio kama ulikuwa unasikia zile rafiki wa kweli, mama Kambo, Kimanzi Chana. Kwa hivyo nilivyotokea na hapo kipindi kwa Waswahili waambii kitu. Walikuwa wananielewa. Na nafikia pale mpaka nikawa niligombana hivi na mzee Yusufu dakika 02 hivi kunitafuta kwamba kwa nini huyu anaharibu CD za muziki wetu wa taarabu.
Muziki wetu.
Ilikuwa hivyo. Kwa hiyo ndio chimbo lake la muziki umetokea hivyo. Na ilikuwa ngumu sana kunielewa kwa sababu zamani ilikuwa kanachekesha kwa sababu ulikuwa hujui kitu gani anachokiimba.
Okay.
Lakini ndo muziki ulianza hivyo. Kwa hiyo ni muziki ambao umetoka Uswahilini, ni muziki naweza kusema Kitanzania mpaka hapa tulipo sasa hivi.
Wewe ndiye mwasisi wa muziki wa Singeli Tanzania. Hakuna mtu ambaye halikubali hilo. Labda wakati mwingine mtu kujitoa ufahamu wa akili asikubali hilo. Lakini watu wanajiuliza kwa nini hatuoni yale mafanikio ambayo wasanii wa sasa hivi ambao wanafanya Singeli wanayo, Msaga Sumu hana. Tulimisi wapi hapa?
Yaani kwa hivi ujue watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Mimi toka naanza muziki nilikuwa sijadili sana mitandaoni.
Okay.
Mimi mtu mmoja uweze kujua maisha yangu yako vipi.
Okay.
Lakini naweza kukuambia leo hii niko kama hapa nazungumza. Ndio mama ni mafanikio wa muziki wa Singeli kuliko mtu yoyote.
Okay.
Hiyo nakupa. Lakini mtu mmoja ambaye sipendi kujionyesha.
Exclusively. Okay.
Kumbe si niko hivi niko na sio mtu wa mtandao. Mimi naamini sana muziki wangu ni mashabiki wa Uswahilini kuliko wa mtandaoni. Na ndio maana fanya unavyofanya, ukikutana na mimi kwenye muziki ya wazi, basi wewe kazi unayo.
Unamuua.
Yaani wewe kazi unayo, uwe nani uwe nani. Ndio iko sifa yangu moja. Kwa sababu mimi ndio ambaye watu niko nao karibu sana Uswahilini.
Okay.
Kwa hiyo sipendi sana ile kujionyesha kwa hivi kwa hivi. Kitokea sasa hivi ni watu wengi sasa hivi watoto wengi wako kimtandao zaidi.
Okay.
Ndio maana wanasema wako hivi wako hivi, lakini kiukweli mimi nawajua na nafahamu na nipo nao. Hawana mafanikio yao kama wanaowaambia watu kwenye mitandao.
Okay. Inasemekana kwamba ninyi wasanii wa muziki ndio wasanii ambao mnaongoza kwa majungu na vijembe sana na kurogana sana. Imewahi kusikika mpaka sauti yako ikitokea ikilalamika kuhusiana na hili. Is it true kwamba muziki wenu una conflict hizo na kweli mnarogana huko kwa waganga sana sana ili kwamba mmoja aweze kwenda na mwingine aweze kushuka?
Unajua naweza kusema ujue nacheka sana. Nacheka sana.
Kwamba mnarogana sana.
Watu wanaweza kusema kumbe unajua uchawi upo. Hiyo hamna siyojua. Uchawi upo, lakini sasa inategemea una uchawi gani.
Okay.
Lakini kikubwa sana naweza kusema utunzi. Utunzi, mashairi ndio anafanya mtu awe anadumu. Unajua kama mimi naweza kusema toka nianze Singeli mpaka sasa hivi Singeli nakumbuka mpaka naanza kuita na natamani na 2011, 2010, 2000 vigodoro nazungumzia hapo.
Okay.
Mpaka 2012 bado nipo kwenye game. Chukulia mpaka leo hii bado Msaga Sumu jina lipo. Sasa hii Na show napiga.
Na show anapiga. Okay.
Tena show zote za kiserikali, si za nini, nimo. Umeona, ni miaka mingi sana hapa.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa kinachotokea kumbe vijana sasa hivi utunzi wao inakuwa sio mzuri.
Okay.
Japo uchawi upo, utunzi wao sio mzuri. Utunzi ukiwa mzuri, uwezekano wewe jana umetoa nyimbo, leo kesho umetoa nyimbo, kesho kutwa umetoa nyimbo, wewe una utunzi gani? Uweze kuwa namna hivyo. Kwa hiyo naweza kusema uchawi unaweza ukawepo, lakini pia unategemea, je, una utunzi mzuri wa kufresha unalogwa? Iki kwa hivyo.
Ni kweli Msaga Sumu haelewani na Manifongo? Ni kweli Msaga Sumu haelewani na Sholo Mwamba? Ni kweli Msaga Sumu haelewani na msanii yoyote ambaye anafanya singeli Tanzania?
Mimi cha kukwambia tu kwanza, katika wasanii wote uliowataja hawa, unamzungumzia Bwax, unamzungumzia Sholo Mwamba, unamzungumzia Manifongo, unamzungumzia Meja Balaa,
MC Balaa, Dulla Makabila.
Mimi naimba, wale wananiangalia mimi, picha inaanza. Lakini pia niko kwenye ubora wangu pia, wale mimi ndo ni kiasi fulani naweza kusema ni mwasaidia. Mfano Bwax anaanza muziki niko na mimi. Na mimi Bwax ni rafiki yangu kuliko ninavyotegemea. Ukiacha Sholo Mwamba.
Okay.
Sholo Mwamba anazungumzia Tandale, nyumba hii na hii kama ilivyokuwa hapo Diamond. Tandale, unazungumzia Tandale, unazungumzia Tandale kwa Mtogole, kwa Tumbo, ndio maana yangu mimi ya kujidai. Kwa hiyo mimi naanza muziki wala wananiangalia mimi, lakini mpaka nakuwa muziki mpaka nawaita. Kwa kifupi leo nimechangia nafasi kubwa sana. Sema tu mtu ndo kama unavyojua, unajua uweze kuzungumzia fadhila. Na sio lengo kumzungumzia mtu fadhila.
Okay.
Lakini kwa upande fulani mimi wasanii wote tunaona wasingeli. Mimi ndo kabisa, na sio kitoto sio kikubwa.
Umechangia mafanikio Okay.
Yaani mtu atakataa tu kwa sababu ya ubishi wake. Lakini mimi wale ambao watu nimeishi nao na bado nazidi kuishi nao.
Okay. Ni kweli tunaweza tukaamini kwamba medias zimechangia na zilikuwa zina support sana kumuua Msaga Sumu na kuwapandisha watu wengine kwenye muziki wa singeli?
Hiyo sana, hiyo naweza kusema sana, hiyo sana.
Kwa nini?
Labda niwaambie watu wasichokijua. Mimi toka nianze muziki huu nazungumzia, toka nianze Kigodoro 2010, 2011, 12 mpaka muziki unakuwa kimataifa naweza kusema sasa hivi. Mpaka serikali inaojua muziki huu. Mimi sijawahi kupata promo kama wanazopata wenzangu. Nakupa hiyo. Sijawahi kupata promo kama wanazopata wenzangu.
Watu wanakula mapromo sana.
Si unanielewa? Watu wanapiga mapromo ya kufa mtu. Tena nje na ndani, maredio, huku Ma TV ndo balaa, ma interview ndo zile promo sijawahi kupata.
TV. Okay.
Lakini ndio ninavyokuambia, kipaji cha mtu, akili, utunzi ndio unafanya mimi nadumu mpaka leo hii.
Okay.
Light ningekuwa napiga promo kama napiga wenzangu, na sasa niko nani hapa ningekuwa nimezidi zaidi.
Okay.
Kwa hiyo naweza kusema inachangia kwa kiasi fulani. Ukitaka kujua hivyo, mfano hata hizi show hizi. Show za kiserikali hizi. Mimi nikatakiwa Dodoma. Viongozi wakubwa wanasema Msaga Sumu aje Dodoma, lakini cha kushangaza unakuta Msaga Sumu haendi, wanaenda watu wengine. Hii pia wanachangia. Kwa sababu inawezekana Msaga Sumu katoka jina lake, jamani aje Dodoma Msaga Sumu. Leo iwe Msaga Sumu hajaenda, unampeleka mtu fulani. Sasa sio kuniua. Lakini sasa kipaji tu kwa uwezo wa Mungu ndio hivyo. Alafu kwa mimi mtu tayari nishakuwa mzoefu, nishakuwa mkongwe.
Okay.
Ainiisha. Alafu najua kama ipo ipo tu. Ndio viko hivyo.
Kuna stories zilikuwepo kwamba marehemu Ruge ilitakiwa mfanye na wewe na yeye mfanye kitu kikubwa sana. Lakini kuna vitu vikapita katikati katikati katikati, mwisho wa siku Msaga Sumu akawa hayupo tena hakuonekana tena kwenye hiyo kitu. Kwanza ni kweli kwa hizo story kwamba marehemu Ruge alitamani kufanya kazi na wewe kazi kubwa sana, na nini ambacho kilitokea haikufanyika?
Unajua uongo zambi, mnyonge mnyongeni haki yake mpene. Unajua mimi nilikuwa nashangazwa sana watu wanavyomzungumzia Ruge kuhusu sijui kwa nyonya sijui nini. Mimi nataka nikwambie leo. Unajua marehemu Ruge alikuwa mtu mmoja ambaye ana akili sana kuliko mtu yoyote, naweza kusema hivyo kwa sababu marehemu Ruge alikuwa mtu mmoja wa kunyosha mstari.
Okay.
Bwana Msaga Sumu, na kazi yangu nataka uende Mbagala na milioni.
Unasemaje?
Unasemaje? Bali mimi nipe. Sasa akachukua milioni 7 8, jamani.
Atajua yeye.
Wewe sio unaelewa? Ndio yule bwana alikuwa hivyo. Sasa mtu leo kuja kuniambia si hivi, naona vitu kama ambaye sio kweli. Na ukiangalia marehemu vitu vingi amasa. Mimi binafsi yangu marehemu Ruge so ilikuwa sio kivile sana. Nimejua naye muda mchache tu, lakini huwezi amini. Naweza kusema kuna baadhi ya vitu kanichangia. Na aliniahidi ahadi nyingi sana. Sema ndio hivyo, Mungu ndo kampenda zaidi.
Okay.
Aliniambia nitapiga collab na Yankila, nitapiga collab na watu gani. Baada ya kuona mwenyewe na mwelekeo, ushanielewa. Lakini ndio hivyo anavyosema Mungu, za zamani akamchukua zaidi, lakini sio na kusema kumbe bado hiyo programu ipo, kwa sababu watu wenyewe Uzuri wake kuna baadhi ya wasanii naye pia wananikubali, wananielewa. Ilikuwa ni hivyo kweli.
Watu walitegemea zile kolabo, mfano kolabo ya Sholo Mwamba na Professor J, kolabo sijui ya nani na nani. Watu walitegemea zile kolabo ndo zingekuwa za Msaga Sumu, yani kwa sababu Msaga Sumu ndo mwanzilishi wa hiki kitu. Lakini watu wanashangaa kolabo wanapewa watu wengine tu, wanafanya watu wengine tu, wanafanya watu wengine. Msaga Sumu hatumuoni kwenye ramani. Is it possible kwamba wasanii hawakukubali au hawakubali unachokifanya, au sometimes ndio kwamba Msaga Sumu ni wa zamani sana, hao wengine ni modern?
Unajua watu wanashindwa kuelewa. Mimi mbona mimi si msanii, lakini nakwambia kitu kipo. Wasanii wa zamani na sasa hivi. Wa zamani wanaimba kuliko sasa hivi. Na ukitaka ujue hivyo, hakuna mziki utopiga sasa hivi klabu yoyote bila kupiga mziki wa zamani.
Okay.
Sio unaelewa?
Most definitely.
Zamani watu walikuwa wanaimba kuliko sasa hivi. Kilichokuwa sasa hivi mziki mtandao mwingi kuliko mziki, promo nyingi kuliko mziki. Naweza kusema ni mapromoter wengi wa michongo. Sio unaelewa? Michongo ganji ndio ilikuwa sasa hivi. Sio kimsanii ubora. Hiyo michongo ganji ndio nani sasa hivi.
Chongo Ganji.
Sio issue. Kwani wewe utakwambia Juma Nature leo apigi show?
Anapiga show.
Sio unaelewa?
Aliua sana kwenye Serengeti Music Festival.
Kupa hiyo. Kuna wasanii hapa ambaye haya tukizungumzia kina Marehemu, kina Ngurumo nani, usijue unaelewa. Ndio muziki wao sasa hivi inadumu.
Okay.
Umeelewa? Kilichotokea narudi tena pale pale. Wasanii mimi kwanza mimi ndo wajue, mimi ndo mtu wa kwanza kupiga collab na wasanii wakubwa.
Okay, kama kolabo gani?
Mimi nimepiga na Juma Nature.
Okay, ya kwanza.
Mimi nimepiga na naweza kusema unani huyu Nay wa Mitego.
Nei wa ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano.
Mimi nimepiga na Tunda Mani. Mimi nimepiga na Khadija Kopa. Mimi nimepiga na Isha Mashauzi. Sio unanielewa?
Nakuelewa.
Nimepiga na watu tofauti tofauti wengi. Kisha sasa hivi narudia tena. Mimi naonekana kumbe juu kuna watu wanakaa.
Okay.
Umeelewa? Kama nilivyokuambia michongo ganji.
Ganji.
Ndio ni kwa mfano huo. Naweza kwamba Msaga Sumu anatakiwa kwenye tamasha Dodoma.
Okay.
Lakini cha kushangaza Msaga Sumu haendi Dodoma.
Dodoma haendi.
Kikubwa zaidi kumbe hata viongozi hawezi kuuliza kwa sababu wanajua labda Msaga Sumu hayupo. Na kwa mfano mimi nimeshapiga show Mheshimiwa Kikwete kila mwaka nafanyaga pale shale zake.
Chalinze kule Msoga.
Shapiga mara hizi tatu.
Pale pale.
Lakini miaka hii miwili mimi sijaenda, wameenda watu wengine. Sasa jiulize, sio mzee kusema nitaki, lakini najua tu kumbe huyu lisi imetoka. Lakini watu nini?
Tumalize hili bwana. Uko kwenye shirikisho la muziki Tanzania ambalo juzi naona limemteua bwana Steve Nyerere kuwa msemaji wa shirikisho, na watu wamecomplain sana. Kuna baadhi ya watu kama kina Nay wa Mitego wamesema bwana, tunawezaje tukasemewa na mtu wa filamu? Wewe Msaga Sumu upo ni mwanamuziki, unaona ni sawa shirikisho lilichokifanya kwa kumchukua Steve Nyerere kuwa msemaji wa shirikisho la muziki Tanzania?
Mimi bwana binafsi yangu naweza kusema ni sipingi kumbe Steve Nyerere sija hafai au sipingi kumbe ni lazima tuangalie kuna vigezo gani labda wao wameviona mpaka ile, kwa sababu ninajua mimi mtu mwanamuziki kumsemea mwanamuziki, lakini anachojili watu kumbe Steve Nyerere sio mtu wa muziki.
Ni mtu wa filamu.
Hapo ndo shida.
Hapo ndo tatizo.
Yaani hapa ndo kuna tatizo.
Lakini pia Steve Nyerere anaujua muziki.
Tatizo hiyo. Tatizo sio mwenyewe yule. Je, Steve Nyerere mtu wa muziki? Na mimi kawaida yangu, mimi kama mimi binafsi yangu, muziki kisheria natakiwa ujisemee mwenyewe, kwa sababu wanamuziki wana matatizo mengi. Shida zangu mimi za muziki Steve Nyerere hawezi kuzifahamu. Kiukweli kabisa.
Wewe kwa upande wako unaona kabisa Steve Nyerere hafai kuwa kwenye hiyo nafasi?
Nafasi hiyo ni ngumu kwake yeye binafsi. Kwanza sio mtu wa muziki.
Kwamba hafai.
Kuna wafai na so yani kwa muziki.
Yaani kwa muziki ndio usemaji?
Muziki sio fani yake muziki.
Kwamba hafai hapo. Tumtafutie sehemu nyingine.
So hafai. Muziki haujui. Ina maana kwake yeye ilitakiwa
Ameonyesha juzi lakini anacheza bongo nini bolingo hapa. Bolingo na ngai
kucheza so sasa sasa ile hiyo bongo hii.
Hii Tanzania.
Hii Tanzania babu.
Kwa cha msingi hafai.
Sio hafai. Sio hafai.
Sasa mbona kama tunamkataa yani kama wale.
Narudia tena. Mziki haufahamu, huu mziki haufahamu.
Haujui, yani kiufupi Steve Nyerere muziki haujui.
Haujui mziki huu, labda kwenye filamu anaweza watu wangesemea.
Kwenye michongo labda msiba, mtu amepata msiba na nini?
Mfano mimi at least huko. Mfano kama mimi. Mimi na tatizo yangu kibao ya muziki.
Okay.
Ikiwa moja hapo hilo ya kuwa naitwa sehemu lakini sionekani au tunasemea saa ngapi.
Okay.
Kwa lakini ukija mtu hapa sasa naambia bwana mimi bwana matatizo hivi hivi hivi. Sasa hivyo ndio vitu ambaye vinatakiwa usemewe.
Bwana, zimetoka tuzo za Tanzania Awards, Music Awards 2022.
Kwenye vipengele pale vipo vingi sana. Umebahatika kuona kipengele cha singeli?
Mimi najua nataka nirudie tena. Narudia tena. Mziki huu wa singeli. Kiasi kwamba watu sasa hivi wanaenda Ulaya, wapi wapi, Omani, si huu mziki. Kama tunzo ningepewa mimi. Mimi nachokwambia sasa hivi tunzo imenipita mpaka sifikirii tunzo.
Wewe mwenyewe pia ufikiri kumbe?
Sasa hivi? Sasa nafikiria tunzo kipengele gani?
Wewe umekuwa kama Diamond, amesema yeye hataki kuwa nominated kabisa.
Uwezo kufikiria tunzo kwa sababu tunzo inaonekana ndio narudi kule kule Michongo.
Watu wanapeana. Ah, kweli.
Sasa wewe mtu kama mimi unanikosaje kunipa tunzo kwa mfano? Mimi muziki watu naimba natukanwa, naonekana mpuuzi, singeli eleweki, wanaona mimi mwizi tu. Lakini watu wanapanda mandege.
Wanakula ma flight wana enjoy.
Lakini wanifikirii. Kiasi kwamba hata kwenye acha kufikiriwa, hata kwenye mashow baadhi na kwa uzibe. Na wazaji tunzo.
Msaga, utafunguka mengi sana. Kuna raia wanakutazama hapa kupitia Gold TV. Funguka nao, yani waambie jambo.
Cha kuambia tu kama kupata ninapata. Kama kula ninakula. Unajua sifa mwanaume. Mwanaume sio sura.
Mwanaume.
Mwanaume sio pesa.
Mwanaume.
Mwanaume sio kabila.
Mwanaume.
Kama unataka pesa nenda kwa yani mashine. Shemeji unataka nigombane na kaka. Bwana Msaga Sumu kabali yao mfalume wa Uswahilini.
Yeah.
Ukitaka ndo hivyo, utake ndo basi. Utajua hujui ndo habari ya mjini. Mama pole pole polila. We.
Oya, kupitia Gold TV bana, huyu ni Msaga Sumu by the way, tumepiga naye story nyingi sana, na kwa more updates, more stories na more exclusive kutana na sisi kwenye Gold TV, kusubscribe pale YouTube inakuwa ni mchongo kiro safi. Push kubwa sana ya GoldFM 88.7 na tunasema 2022 baba kazini. Babo Ikila Traveler Bang, Msaga Sumu anasema mwanaume
Mashine.